Congratulations, Lillian, for a job well done. Now, the national football team Harambee Stars jetted back in the country from Qatar, where they picked a 2-1 win over Qatar in a friendly match. Stars now turn their guns to the preparations of their upcoming friendly match against Sudan that will be played on September 12th this year.
Sikia vizuri, ilikuwa ni ushindi nzuri dhidi ya Qatar. Mechi ilikuwa ni nzuri, Wakenya tulicheza poa. Ni game ilikuwa haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunacheza ugenini, lakini wachezaji wote walijituma. Pia tunashukuru pia benchi letu la ufundi pia walikuwa na mawaidha nzuri, na Wakenya pia wale wote walijitokeza kwa idadi mkubwa pale Qatar wakatushabikia, na ilikuwa ni mechi moja nzuri, na tuna hope tunaweza endelea kucheza mechi dhidi ya wapinzani kama hawa na tuweze kuendelea kuperform vizuri. Ukiangalia vizuri tumemfunga bingwa Asia na inaonyesha kuwa tuko na timu nzuri na vijana wanaendelea kujituma. Tuko na wachezaji wengi wapya kwenye timu na pia tuko na wachezaji wale wadogo pia wenye wanakuja vizuri kwa timu. So ni kuendelea kucheza mechi za kirafiki nyingi so that tunaweza kuprepare vizuri.
I don't know how it feels for the Kenyans. I know how it feels for the Kenyans in Qatar. Happy that they get proud, that they get self-confident, because I know how it is to live as foreign in another country. So now they have something which make me even make change their lives there, because they cannot go out really with real proud.
France made the perfect start on their quest.